Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio kwa sababu ni breaking news na sijafika kwa studio, lakini hiyo haimaanishi tuendelee kufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika sekta ya siasa. Naomba msamaha, naomba tu kaweze kunifuatilia maana naileta hii kanda chini ya dakika 10. Siasa za Kenya zinaendelea kuchukua mkondo mwingine, na kile ambacho tunahubiri ni amani, upendo na umoja tunapoendelea kusonga mbele katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Aliyeng'atuliwa mamlakani Rigathi Gachagua, maana alikuwa naibu rais kwa miaka miwili, ameweza kuachilia ujumbe ama habari mbaya kwa rais wa sasa na Ikulu kutingishwa na habari hiyo. Ni kipi hiki ambacho amezungumza? Kuna kanda naomba kuiweka hewani tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru subscribers na watazamaji wote mahali popote mlipo. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka. Kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ninakuomba tu mtazamaji utupe a like, a like ukipenda a thumbs up katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, naomba tu kaweze kubonyeza kengele ili kupata kanda zote tu pindi tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, utakuwa unapokea hizo notification ya kufahamisha Mokenya ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama, na unaweza kuisambaza kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Asante kwa kutia milango na karibu tusikize sauti ya Rigathi Gachagua.
For him to come and launch non-existent projects is no big deal. He just come and go. If the people had a say, they would want him to come and commission a project that is totally complete. There are many projects here that have stalled that were started by President Uhuru Kenyatta. They are not moving on, are very agitated. And if he comes, I believe he'll have an opportunity to talk to the people of the mountain and tell them why he's against them and why he wants them purged from government, and also why he has embarked on an onslaught to have them isolated from the rest of Kenya, why he is uniting other Kenyans against them, and why he's calling them tribal despite them having voted for him.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Amesema ya kwamba kwa sababu Rais William Ruto anatarajiwa kuanza ziara zake rasmi haswa katika eneo la Mlima Kenya. Ikiwa ataenda kule kufanya ziara baada ya kufanya ziara rasmi katika kaunti hii ya Nairobi, akienda katika eneo la Mlima Kenya kufungua ama kuanzisha miradi mbalimbali ya maendeleo, Gachagua anasema ya kwamba akienda kule ahakikishe ya kwamba anaenda kuwaeleza watu wa Mlima Kenya kwa nini anawaita wakabila. Amedai hivyo. Tena amesema ya kwamba Ruto akienda kule ahakikishe ya kwamba amewajibu maswali halisi kwa nini anaunganisha wa Kenya against watu wa Mlima Kenya ama kando na watu wa Mlima Kenya. Anadai hivyo. Hayo ni maswali ambayo anataka yaende kujibiwa na Rais Ruto. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the meaning behind Rigathi Gachagua's sentiments politically. Matamshi haya yanamaanisha nini? Point number 1. Rigathi Gachagua believes President Ruto is done politically in Mount Kenya. Yaani kwa Kiswahili, Gachagua anaamini ya kwamba Ruto hana ufuasi mkubwa wa kisiasa haswa katika eneo la Mlima Kenya. Kwa sababu gani? Kwa madai hayo ambayo amesema, amekuwa akizungumzia mambo ya ukabila na kudai kwamba ameunganisha Wakenya against watu wa Mlima Kenya. Na vile Gachagua anazungumza ni kwamba Ruto hatakuwa na nafasi ya kupigiwa kura mwaka 2027 wakati uchaguzi mkuu ujao utaweza kuandaliwa humo nchini. Na vile nimemsikiza, anamaanisha huenda watu wa eneo la Mlima Kenya wahudhurie ziara za Kiongozi wa taifa wategee na kufuatilia kila wakati, lakini hawawezi kuzungumza chochote. Kutakuwa na utulivu, lakini kuzungumza kwao ni kwa debe 2027. Kumaanisha kiongozi wa taifa kupata support ya eneo la Mlima Kenya, nafasi hiyo ni finyu zaidi, kwa sababu inaaminika kwamba aliweza kuwasaliti kwa kutoa mtoto wao ambaye aliweza kuchaguliwa naye katika uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2022. Point number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Ruto akienda kule, watu wa Mlima Kenya hawawezi kumshangilia vile waliweza kumshangilia wakati wa kampeni zilizopita. Kwa hivyo Ruto akienda kule kuzindua miradi ya maendeleo, kuanzisha miradi ya maendeleo, hasitarajie kwamba anaenda kuwa celebrated ama kushangiliwa vile alikuwa anashangiliwa wakati wa kampeni hapa na pale, wakati walikuwa na Rigathi Gachagua. Sasa hivi mambo yamebadilika, na vile mazungumzo haya ya Rigathi Gachagua, anaonekana kuwa yeye ni mwanasiasa yule atahakikisha kwamba amelipiza kisasi haswa katika sekta ya siasa, kuhakikisha ya kwamba rais wa sasa hapati nafasi kwa mara ya pili katika uongozi, kwa sababu kuna wakati aliweza kuhudhuria sherehe ya ufunguzi wa ofisi ya chama cha DAP Kenya ambacho ni cha Wamalwa Eugene. Alisema ya kwamba atahakikisha wajaribu kila wawezalo kuhakikisha ya kwamba Ruto is a one-term president. Akasema is ready to sacrifice, is going to use all means to make sure Ruto is not re-elected in the next general elections. Lakini katika kura kwa uongozi, what comes under consideration is numbers kwa kura zile ambazo hupigwa. Ndio maana tumeshuhudia katika siku za hivi majuzi, tumeona Rais William Ruto akianzisha ndoa nyingine ya kisiasa na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Huenda sasa yeye ameona ikiwa atapoteza kura za eneo la Mlima Kenya, atadepend kura za Nyanza. Na Nyanza hiyo nasikia kwamba sijui ni Maraga, sijui kwamba ni Matiang'i ambaye atasimama kiti cha urais. Kumaanisha Nyanza hiyo huenda iwe divided in terms of votes, tuwe na South Nyanza na Nyanza hii ingine ya North maybe katika kura zijazo, kwa sababu tuliweza kushuhudia ya kwamba Raila Odinga akipigiwa makelele wakati alienda katika uwanja wa Gusii Stadium baada ya kuungana na Rais William Ruto, watu wakaondoka, hawakuwa wanataka wakaweze kuhutubiwa na Raila Odinga, kumaanisha ule ufuasi aliokuwa nao katika eneo lile la Kisii, hata akienda kwa rais ufuasi huo umepungua ikilinganishwa na kura za mwaka 2007, mwaka 2013, mwaka 2018, yani na 17 na mwaka 2022. Kumaanisha siasa zimebadilika ikilinganishwa na enzi zile. What do you think? Matamshi ya Rigathi Gachagua yanaweza kumshitua kiongozi wa taifa kivyovyote vile kisiasa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Lakini kiongozi wa taifa ambaye ni Rais William Ruto katika kikatiba anaruhusiwa kutembea kila eneo, kila kijiji katika taifa letu la Kenya, kwa sababu yeye anaheshimika, anakuwa protected by the constitution which was promulgated in the year 2010, anakuwa protected as a head of state kuhakikisha kwamba amefanya maendeleo hapa na pale. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine ila tu kutamatisha uchanganuzi wa siasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza baadaye na nitakuwa naonekana kwa picha, maana nitakuwa nimefika kwa studio. Asanteni sana. Tupe a like katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu kwa heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asanteni sana, tukutane in the next video. Bye bye for now. The video, bye bye for now.